Are you aware that at KU Hospital, Referral Hospital, there is no medical records zako?
No.
No, I'm asking you because right now ulienda afya lakini hapo nyuma ulikuwa umeenda KU. Are you aware that documents hakuna documents kwa KU?
Kwa nini? Why?
Because they don't have your medical records.
Guys, this is Nasra, Nasra the official who needed to be helped after we know that she used to be sick. Tunajua ni mgonjwa na tunajua hii ugonjwa alitoka nayo Saudi wakati alikuwa anafanya kazi Dammam. And for those who don't know Nasra, maybe because some are new here, I'll drop a short video here to know who is Nasra and so guys, that is official Nasra.
Hi everyone. For anyone who does not know me, I come
Na saizi official Nasra ni kutaka anataka usaidizi after tunajua that anakuanga na ugonjwa ya kansa ya damu ambayo inaitwa leukemia
by the name Official Nasra. I'm a Winnie Njeri. Yes.
Oh,
ama
Hivyo.
thank you so much, Winnie.
saratani, acha nitumie hiyo jina.
First, thank you for coming here.
Lakini saa hii kumekuwa kunoma sababu ndio wasaidie TikTok wenye wanamsaidia wamesema that wanataka the document za kuonyeshana kuwa alikuwa anaenda hospitali, lakini to make the matter worse, amesema yeye hana document yoyote.
I know it's just a privilege that I have you here because it's not a must that you could be here, right?
Tunasikia Peter Kioi akisema that amefuatilia and to the Kenyatta Hospital kwenye anasema alikuwa anaenda, lakini huko hakuonyeshani document yoyote yake, na wakaweza kupata habari that Nasra hakuwa anaenda hospitali. And as we know, Nasra kuna time alichangiwa almost 300,000 sababu it was 280,000 na Baba Talisha, na Baba Talisha alikuwa anasema that ako so much willing kumsaidia. Na huyu Nasra tunajua that ni yule msichana mwenye walikuwa wamepigana na Dida back Saudi Arabia in a place called Dammam. After kulikuwa kuna pesa yenye walikuwa wanaitishana na yule Dida akachapwa kichapo kilikuwa kimbaya sana mpaka akaweza kupoteza mtoto, akaweza kupoteza mimba, na alichapwa na hawa akina Dida. Na pia after that wakapiga simu kwa akina huyu msichana Dida, wakasema kuwa wanataka hiyo pesa. And guys, tunajua after Dida alikuja kwa mtandao, wenye hawajui Dida nitaweza kuweka clip pia. Alikuja kwa mtandao na akasema that huyu Nasra atamtafuta, na akasema kama anataka msamaha, kuna pesa alikuwa anaitisha 150,000 yenye alikuwa anasema ndio walimnyang'anya akiwa kule Dammam, lakini sijui kama Nasra alipeana hiyo pesa. And kitu ingine guys, mi wakati wowote nikianalyze napenda sana kuingiza something to do with God na kitu ingine ya kutaka kufikiria beyond. Huyu msichana kama venye tunajua ameteseka sana na hii ugonjwa na according to venye tunasikianga mara anasema, tukikumbuka kuna time watu wa TikTok walikuwa wanataka kwenda kwake, akasema yeye hataki watu kwa nyumba yake sababu alikuwa ananuka sana. Tukasikia akisema venye aliteseka. And so guys, mimi chenye naweza ambia huyu msichana ama wenye wanamchangia, even before kuchangiwa hii pesa, acha huyu msichana atafute Dida, ahabo kwa Dida, aombe Dida msamaha, sababu hii ugonjwa, let me tell you guys, maugonjwa huwa zinarushaniwa, ugonjwa huwa inarushaniwa kama watu hawajui. And so hii ugonjwa awe hatusemi ni Dida, lakini anafaa kwanza anjirudie, aseme sasa niitieni Dida. Watu wa TikTok wataweza kumuita, niitieni Dida, Dida akuje hapa nimwombe msamaha, hata kama ni hiyo pesa inachangwa yangu ya hospitali. Hiyo pesa yake alikuwa anaitisha 150 inaweza changwa na apewe ndio anisamee, sababu labda there is something, labda ni hasira yake. So guys, mambo ingine tunafaa tufikirie sana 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 tukifanya mambo. Sasa huyu msichana ameteseka sana, tunajua ni mgonjwa anataka usaidizi, lakini hana document. Na watu wa TikTok saa hii mjue wanasema wanataka hizo document. Na as we know, Peter Kioi amejaribu kusaidia huyu msichana sana. Tunajua Baba Talisha alikuwa ready sana kumsaidia, lakini ana document na hataki kufuatiliwa. So hiyo ndio ile shida yenye iko. Lakini sasa before hii shida sasa ya kusaidiwa, hatukatai asaidiwe. Sababu hakuna mtu mwenye anatakanga kugonjeka. Lakini mimi ningeomba huyu msichana kwanza ni aitiwe Dida, aombe msamaha kwa Dida, hata kama ni kitu atashare ya kukunywa, washie ile kitu kwira tugaga ni kunyuanira, washie ile kitu ya kuonyesha wameclear, wamesafisha hiyo kitu, ndio at least huyu msichana tuone kama anaweza saidika. We never know, watu hawajui, na nakwambia guys, magonjwa hurushaniwa. Unaweza ishi hapo kuteseka na ugonjwa yenye hata haitaki daktari. So people should think, na Nasra pia anafaa afikirie na akubali makosa, akubali alifanya makosa. Mm. Sababu kuchapa mtu mpaka akatoka mimba, hiyo ni uchungu, na hiyo ni uchungu haitawahi toka ndani ya Dida. So it up to this lady ahabo mbele ya Dida ajifanye mjinga. Mm? Ajifanye mjinga, aite Dida, amwambie nao niko chini ya miguu yako, nisamehe. Aombe Dida msamaha, and from there people will see, watu wataona kama huyu msichana ataweza kusaidika. And so guys, mimi sina mengi ya kusema. Thank you so much, na ningeomba pia asaidike. Thank you so much, nawapenda sana. Continue subscribing to my YouTube channel. Bye.